Naitwa na Yesu Kristo.
Nikisumbuka Mungu atavigeuza vyote viwe baraka.
Walioshinda tamaa za dunia, ndio hao watuliao, Roho wa Bwana anapowaongoza. Mioyo yao ina furaha wanapomwimbia Bwana wao. Mioyo yao ina furaha
Sasa jeneza lifunikwe.
Haya Bwana, haya Baba, mwanao amekufa.
Yesu Kristo ikae nanyi nyote, amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Hupandwa katika uharibifu,
Hufufuliwa katika kutokuharibika,
hupandwa katika aibu,
hufufuliwa katika fahari,
hupandwa katika udhaifu,
hufufuliwa katika nguvu,
hupandwa mwili wa asili,
hufufuliwa mwili wa roho.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
na huu wa kufa uvae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kwa kushinda.
Kuwapi e mauti kushinda kwako?
Kuwapi e mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe
atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumuondoa huyu mwenzetu John katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Mpendwa John Herman Mdoe, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Amen.
Naomba wachungaji, watumishi walio karibu, wainjilisti tafadhali.
Yesu anasema, mimi nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote waje kwangu.
Baada ya watumishi, tafadhali familia, mama, mke, watoto.